بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بكرة وأصيلا، حمدا يستوجب رضاه، والشكر له سبحانه شكرا يستجلب المزيد من فضله وهداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة، صلى الله عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، كم من ضائع تائه شارد عن صراط الله اجتذبتهم آية من القرآن إلى صعيد الهداية طفرة، وهي قوله تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote wenye kufuata njia yake kwa wema. Watukufu Islam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya yote ya taa na kujiepusha yote ya maasia. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ni wengi katika watu ambao walikuwa wamepotea na wako mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu akawapa hidaya, wakarudi kwake, wakawa ni wenye kupigiwa mfano katika wema, uchamungu pamoja na elimu. Na mifano ya watu hawa wema ambao mwanzo walikuwa katika njia hiyo, kisha Mwenyezi Mungu akawapa uongofu wake, wako wengi na wanaendelea kuwepo zama baada ya zama, kwa sababu maasia pamoja na wema vyote vimeumbwa na vipo na havitaondoka mpaka siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, tariqul hidayah, tariqu sairi ila Allah la yakmunu illa biamrayn ithnain, njia ya uongofu ya ukaribu wa kuwa na Mwenyezi Mungu haiwi njia hii kwa yoyote isipokuwa yapatikane mambo mawili. Kwanza, awalan bitashihi albidayat, kwanza tusahihishe mwanzo. Nini maana tusahihishe mwanzo? Yaqulu al-Imamu Ibn Ataillahi Sakandari, anasema Imam Ibn Ataillahi Sakandari, min alamati nujhi fi nihayat arrujuu ila Allahi fil bidayat, katika alama za kufaulu mwisho ni mtu kurudi mwanzo, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, afanye yale yanomlazimu mwanzo. Hii ni alama na dalili ya kuwa mtu huyu amefanikiwa mwisho, mwisho wa uhai wake. Lakini kwa kuweka wazi zaidi, lamma tuwfiya al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah wa radiyallahu anhu, qalat as-sayyidatu Nafisa innahu kana yuhsinu al-wudu. Alipokufa Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, tunamjua nani Imamu Shafi'i. Wakati alipokufa, katika walimu wake ni huyu bibi mtakatifu, bibi mtukufu As-Sayyidatu Nafisa, alisema neno ambalo linaendelea kuwepo katika tarikhi, akimsifia Imamu Shafi'i kwa kusema innahu kana yuhsinu alwudu, alikuwa anafanya uzuri katika udhu wake. Imamu mkubwa kama huyu na elimu na uchamungu aliokuwa nao, bibi huyu hakuona neno isipokuwa Ni kurudi kule mwanzo alipotoka katika ibada ya mwanzo ambayo kila Muislamu anatakiwa iwe kwake iko sawasawa na iko safi, kutia udhu. Anasema Imamu Shafi'i alikuwa akifanya uzuri katika udhu wake. Fa idha ahsana alwudhu, ikiwa ni hivyo kwamba amefanya uzuri katika udhu wake, faqad asharat bilbidayati ila nihayat, bibi huyu alikuwa akimaanisha kwamba mwisho wake ni mwema, hakumaanisha hapo tu kwamba kwenye udhu, maana yake sala yake iko sahihi, na ikiwa sala iko sahihi matendo yote yanatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitaka ndugu yangu uwe karibu na njia hiyo ya uongofu ya Mwenyezi Mungu, ni lazima kwanza urudi mwanzo, utizame usahihi wa ibada zako, kuanzia kwenye udhu na kujitaharisha kule na udhu na sala na mambo yote ya zaka na saumu na haji na kila yale ambayo yamekulazimu. Ikiwa umeweka sawasawa, uko vizuri huko, umetenda na kujua. Maanake kuna mambo mawili katika kurudi, ni kielimu na kimatendo. Haiwezekani kuwa wewe upo karibu na Mwenyezi Mungu ikiwa husali. Haiwezekani kuwa karibu ikiwa wewe hutoi zaka. Haiwezekani kuwa wewe upo karibu na Mwenyezi Mungu ikiwa hufungi, au hata huijui funga yenyewe, hujui yenye kuharibu funga. Na karibu utatujia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo turudini kwanza kuzisahihisha ibada zetu kimatendo na kielimu. Kinapokelewa kisa maarufu cha Imamu Abdul Qadir al-Jilani, wa kana hadha faqihan hanbaliyan, alikuwa ni faqih katika madhhabu ya Imamu al-Hanbali, Ahmad ibn al-Hanbal, alikuwa ni faqih. Ameyataja haya Ibn Taymiyyah. Huyu bwana alikuwa ni katika wachamungu na amefikia darajatul wilaya, daraja kubwa ya uchamungu. Wakati alipokuwa katika ibada zake na dhikri zake katika chumba mughlaq, alghurfa mudhlima, katika chumba chenye kiza kilichojitenga, akifanya ibada zake, zikamtokea hali, na hii ni kawaida wacha Mungu huwa zinawatokea hali kama hizi. Imemtokea hali gani? Chumba kile kwanza kilipata mwanga uliokuwa mkubwa wa ajabu wa kushangaza. Kitu cha pili, yeye kakaa kitako, lakini alikuwa akijihisi kwamba anapaa, anaruka. Hizi ni ahwal zinawatokea wale wanaofanya ibada katika hali kama hizi. Kisha akaisikia sauti, anasema sauti hiyo ni nzuri sana, hakuwahi kuisikia katika maisha yake. Sauti hii inamwambia, ya Abdul Qadir qad ahbabnak, ewe Abdul Qadir, tumekupenda sisi. Aliposikia maneno haya anasema fadhaba jismi kama yadhubu, fadhaba jasadi kama yadhubu almilhu fil ma, mwili wangu ukapigwa na maji, ukapata maji, ukawa kama wenye kuyayuka, kama inavyoyayuka chumvi ukiitia katika maji. Kwa kusikia neno hili, akihisi kwamba pengine wanaomwita ni malaika au Mwenyezi Mungu bighairi hijab. Lakini akasikia pia sauti inamwambia waqarrabnak, na tumekufanya kuwa wa karibu. Akaona kwamba sasa nina daraja ya malaika, waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni malaika na viumbe vyema. Anasema faqsha'arra jasadi au faqsha'arra, naam, faqsha'arra jismi, nikatetemeka, nikasisimka mwili kwa kusikia waqarrabnak. Lakini sikia kinachofuata baada ya maneno haya mawili. Sauti ile nzuri ikamwambia wa ahlalna laka alharam, na tukakuhalalishia ewe Abdul Qadir yale ya haramu. Pale pale akashtuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuharamishiwa, hakuhalalishiwa yaliyokuwa ya haramu. Vipi mimi Abdul Qadir leo sauti hii niliyodhania kwamba ni ya malaika au ni ya Mwenyezi Mungu iniambie kwamba mimi imenihalalishia iliyokuwa haramu? Huyu si malaika wala si kitu chochote kilichokuwa ni kizuri kwangu isipokuwa huyu ni sheitani. Akamwambia Fakhruj ayuha lain, toka ewe uliolaaniwa, yani wewe shetani. Baada ya kusema maneno yale, taa zikazimika katika chumba. Zilipozimika taa zile, akasikia sauti mbaya, hajawahi kuisikia sauti mbaya kama hiyo, inamwambia ya Abdul Qadir, qad najjaka ilmuka ya Abdul Qadir, ewe Abdul Qadir, elimu yako imekuokoa ewe Abdul Qadir. Kwa sababu Abdul Qadir alikuwa si mcha Mungu tu, bali alikuwa na ilmu, alikuwa na ilmu ya kile anachokifanya. Almultafit la yasil, hizi ni katika kanuni za ucha Mungu. Yule mwenye kugeuka hafiki. Ikiwa wewe unajihisi ushafika kwenye martaba ikakusimamisha hapo, ujue ni mwenye kuangamia. Wallahu huwa maksudul kull, na Mwenyezi Mungu ndiyo maksudio ya kila jambo. Ibadallah, yu'linu Allahu tabaraka wa taala anna almustakbirina walmustakhifina bidinillah haula lan yajidu rahmatallah. Mwenyezi Mungu anawatangazia walimwengu binadamu kwamba yule ambaye atafanya kibri na yule ambaye ataistakhifu, ataichukulia dini ya Mwenyezi Mungu kama kitu chepesi na kitu cha mzaha, au atamcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu wa dizaini hii hawatapata rehma ya Mwenyezi Mungu. Na hili ndiyo hilo jambo la pili ambalo litakukurubisha wewe na Mwenyezi Mungu, kuwa usifanye istikbar, usiwe na kibri katika sheria ya Mwenyezi Mungu wala katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina yastakbiruna an ayatina wakadhabu biha lan yadkhulu aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, wale ambao wamezifanyia kibri aya zetu kisha wakazikadhibisha aya zetu, hawatapata hao rehma ya Mwenyezi Mungu, hawataingia peponi mpaka aingie jamal. Jamal ina maana mbili, mnyama maarufu huyu aingie kwenye tundu ya sindano, au ile kamba inayofungiwa vyombo katika bandari vikazuiwa visiende huku na kule, ile pia ina maana ya jamal. Alhablu alghalidh alladhi yursa bihi sufun. Kwa hivyo ikiwa kamba ile kubwa haiwezi kuingia kwenye tundu ya sindano, ndivyo hivyo hawezi kuingia muumini. Nazungumzia muumini ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, hawezi kuingia ikiwa ana kibri katika moyo wake. Maana yake nini? Akiambiwa swali anasema ah, wenye kuswali hawa ndio wenye matatizo hasa, huwasikii wenye kuswali mambo yao huko, anatizama ya watu, hatizami ya nafsi yake. Akiambiwa funga, anaanza kutafuta sababu, anasema mimi nina vidonda vya tumbo, istikbaran. Akiambiwa toa zaka, anasema sasa na wale wenye kukusanya mapato nitawapa nini? Wako watu wamefikia kusema maneno kama haya. Wengine hawadhihirishi, lakini yamo ndani ya mioyo yao, hawatoi kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ubakhili. Anaona nikitoa zaka ambayo ni 2.5 na hao sijui nani na nani na nani nitawapa nini? Hii yote ni katika istikbar na takdhib li ayati llah. Kwa hivyo yule ambaye yanamwajibikia yenye kumwajibikia akafanya kibri akayakanusha, mtu huyu hatapata rehma ya Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo mawili ambayo tunatakiwa Waislamu tujihadhari nayo. Kwanza tuzisahihishe ibada zetu, lakini cha pili tufuate sheria bila ya shuruti. Kama anasema fuata sheria bila shuruti, basi neno hili tulitumie katika yote ambayo tumeamrishwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwisho wetu ni kwake yeye siku ya malipo na pale mtu anapoondoka duniani. Kwa hivyo tujiwekee kinga na njia za usalama. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin, faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi haythu qala qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.